Ikiwa ni siku ya Septemba 20, siku ya Jumamosi, karibu sana mtazamaji wa Niyako TV kuweza kufahamu zile taarifa mbalimbali za kimichezo kutoka nyumbani Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Lakini kama ndo mara ya kwanza kujiunga na sisi, ni kuombe na nikusihi usiache kubonyeza neno la subscribe, lakini pia usiache kulike, kucomment na kushare katika video zetu. E bana, kama tunavyojua leo Tanzania, lakini pia na mashabiki wa wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club, wote macho na masikio wanayaelekeza pale itakapofika majira saa 2 kamili usiku kule nchini Botswana, ambapo leo wanaanza mchezo wao wa kwanza, mechi yao ya kwanza katika michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika dhidi ya Gaborone ya kule nchini Botswana katika mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika, ambapo watani wao siku ya jana wameondoka na alama tatu muhimu ugenini dhidi ya Wiliete Sport Club Benguela ya kule nchini Angola kwa kuweza kuondoka kwa dakika 90 kutamatika kwa ushindi wa magoli 3. Leo mnyama Simba atakuwa kibaruani akiweza kukabiliana na timu mojawapo kutoka kule nchini Botswana ni Gaborone, ambao hawa ndio wameweza kualika wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club katika mchezo wa leo, mchezo wa awali, mchezo wa first half, ambapo Simba wao wanaanzia ugenini ambapo wanacheza katika uwanja wa Obed Itani Chilume Stadium leo tarehe 20 mwezi wa 9 mwaka 2025, ambapo watakuwepo wakikabiliana na moja kati ya timu ambayo inafanya vizuri kule nchini Botswana. Ni timu ambayo watu wengi hawakutarajia kama Simba wangeweza kupangiwa nayo katika hatua hii ya michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika kusaka tiketi kuingia hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika ambao ni Gaborone United ambao leo ndio wanakiwasha dhidi ya mnyama Simba Sports Club majira saa 2 kamili usiku. Sasa kumekuwepo na tetesi mbalimbali zikisambaa katika mitandao mbalimbali ya kijamii ikiweza kumhusisha kocha mwa Amerika Kusini kwa maana ya Afrika Kusini kutoka Afrika Kusini, huu ni Fadlu Davids, kwamba huenda baada ya mechi ya leo dhidi ya Gaborone United huenda akaondoka ndani ya kikosi hicho cha wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club. Lakini update kuhusiana na sakata hili la kocha Fadlu Davids ni kwamba kuanzia hapo siku ya jana Simba walianza kutafuta kocha mpya wa kurithi mikoba ya Fadlu Davids, na wengi wao ama taarifa zilikuwa zilienda mbali na kusema kwamba huenda kocha Miguel Gamondi angeweza pia aliweza kuhusishwa katika namna moja ama nyingine ya kuweza kuchukua nafasi ya Fadlu Davids. Sasa HANS RAFAEL yeye ameweza kutoa update ama za ndani kabisa na akaweza kusema kwamba ukweli ni kwamba Fadlu amegoma kubadilisha msimamo wake na kuna uwezekano mkubwa baada ya mechi ya leo dhidi ya Gaborone United ikatoka taarifa kwa umma kutoka ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club juu ya hatima ya kocha huyo Fadlu Davids. Lakini pia hapo siku ya jana afisa habari wa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club Ahmed Ali yeye aliweza kusema kwamba Fadlu haondoki popote, bado yupo sana ndani ya kikosi hicho cha wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club. Lakini HANS RAFAEL hakuishia hapo, akaweza kusema kwamba usiku kwa mkia leo Raja Casablanca, kwa sababu Fadlu Davids anahusishwa na moja ya timu kutoka kule nchini Morocco ambayo hapo awali timu hii alikuwa anaidai kabla hajaondoka ndani ya Raja Casablanca, lakini zilitoka taarifa kwamba Raja Casablanca wameweza kutuma ofa na kusema kwamba watamlipa mara tatu ya mshahara ambao analipwa na Simba Sports Club. Lakini usiku kwa kuamkia leo Raja Casablanca wametimua kocha wao rasmi, lakini huku Fadlu Davids akiweza kutarajiwa kuchukua mikoba ya kocha huyo wa Raja Casablanca. Lakini pia Simba tayari wameanza kujiandaa na maisha mapya bila ya kocha Fadlu Davids ambaye pia ameweza kuifanikisha Simba kuweza kufika hatua ya fainali ya msimu uliopita katika michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika. Lakini taarifa ni nyingi kuhusiana na sakata hili la Fadlu Davids, lakini HANS RAFAEL ameweza kuchimba na kuchimbua na kuja na taarifa kusema kwamba Raja Casablanca tayari wamekwisha kumfukuza kocha wao na huku Fadlu Davids akitarajiwa kuchukua mikoba ya kocha huyo wa Raja Casablanca. Lakini taarifa kwa maana ni tunasema kwamba ni asilimia 85 tunaweza tukasema hivyo mpaka hivi sasa juu ya kuondoka kwa Fadlu Davids ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi ni Simba Sports Club. Lakini Timu ambayo anahusishwa nayo sana sana ni timu kutoka kule nchini Morocco kwa maana ya Raja Casablanca, lakini kwa asilimia 95 Fadlu anaweza akaondoka ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi ni Simba Sports Club. Lakini pia mtu mwingine ambaye ameweza kuzungumzia taarifa hii ni Jemedari Saidi ambaye amethibitisha kuwa kocha wa Simba Fadlu Davids amepata pia ofa nyingine kutoka Kaizer Chiefs, ambapo pia Kaizer Chiefs nao waliweza kutoa taarifa ya kuweza kumfikiria kocha wa zamani wa klabu ya Young Africans. Huyu ni Nasreddine Mohamed bin Nabi ambaye pia ameweza kuwepo ama ameweza kukalia kuti kavu na akaweza pia kutafutiwa mbadala wake ama wao Kaizer Chiefs wameweza kufanya namna ya kuweza kupata mbadala wa kocha huyo Nasreddine Mohamed bin Nabi. Lakini pia asilimia 95 Fadlu pia ameweza kuhusishwa na timu ya Kaizer Chiefs ya kule nchini Afrika ya Kusini. Lakini yote kwa yote ni kwamba tutegemee lolote kuanzia hivi sasa, kwa sababu huenda baada ya mechi ya leo huenda Simba wakaweza kutangaza taarifa kuhusiana na kusalia kwa kocha Fadlu Davids, kama atasalia ama ataondoka ndani ya kikosi hichi ama kikosi cha wekundu Msimbazi Simba Sports Club. Lakini pia mengi yamezungumzwa, lakini tunasema kama lisemalo lipo, lakini kama halipo basi lipo njiani linakuja. Unalipi la kuzungumzia? Je, ni wakati sahihi wa Fadlu Davids kuweza kuondoka ndani ya kikosi cha wekundu Msimbazi Simba Sports Club, ama wewe maoni yako ni yapi? Tuandikie maoni yako chini ya video. Hii ni Niyako TV, lakini pia usisahau wewe mshabiki wa Simba Sports Club, baadaye saa 2 kamili usiku ni mechi ya awali Simba wakianzia ugenini wakiweza kukaribishwa na Gaborone United ya kule nchini Botswana katika mchezo wa awali, mchezo wa ufunguzi wa kusaka tiketi ya kuingia hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika ni CAF Champions League. Lakini mbali na hivyo pia leo kuna mechi nyingi zikiwemo Singida Black Stars na Azam Football Club. Hawa wote wawili wanaiwakilisha nchi ya Tanzania katika michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika. Hii ni Niyako TV, tufollow kule TikTok kwa jina moja la Niyako TV pamoja na Instagram, lakini pia unaweza kunifollow mimi katika Instagram yangu kule, nenda napatikana kwa jina moja la official Mutra Msanoaji. Hivyo ni asilimia 95 Fadlu kuondoka Simba na ameweza kuhusishwa na timu mbalimbali. Timu mojawapo ni timu kutoka kule Raja Casablanca, lakini pia mbali na hivyo na timu nyingine ni kutoka kule Afrika Kusini kwa maana ya Kaizer Chiefs. Kwa tutegemee huenda akarudi Afrika Kusini ambapo alikuwa akitumikia ama akifanya shughuli zake za ukocha kabla ya kuitwa ama kujiunga na klabu ya Simba Sports Club, lakini pia pengine tutegemee pia kumuona ndani ya kikosi cha Raja Casablanca kwa sababu Raja Casablanca wao tayari wamekwisha kumtimua kocha wao rasmi, kwa maana ya kocha wao ameweza kumfukuza rasmi, lakini Fadlu Davids pia ameweza kuhusishwa kujiunga na kikosi hicho cha Raja Casablanca kutoka kule nchini Morocco.